Uchaguzi, yaani kipindi cha uchaguzi sio tu Tanzania, sehemu yote kunakuwa kunazuka hali kama hii. Kwa hivyo ni hali tu ya kiuchaguzi, kwangu mimi nimechukulia hivyo. Lakini kwa wito wangu kwa vijana ni kupiga kura, kwa sababu ni haki ya msingi na ni wakati sahihi. Tuna uongozi sahihi na kila kitu ambacho kimepangwa na serikali, nadhani serikali ndo uongozi wenyewe, sijui umenielewa. Kwa hivyo kama uongozi umefikia kwenye ratiba hii, nadhani ni jukumu letu wote kama Watanzania na ni haki ya msingi kwa Mtanzania kuweza kupiga kura.
Na uchaguzi upo, wasitudanganye wala kutuaminisha kwamba uchaguzi haupo. Uchaguzi upo. Ni jukumu letu sisi wana CCM, viongozi, wanachama, wapenzi na washabiki kuhakikisha mapema sana tarehe 29 tunatiki, tunatiki, tunatiki kijani. CCM oye!
Wakati mmenipa ridhaa, waliokuwa halmashauri wanajua nilipambana nikaihamisha stendi ya daladala kutoka katikati ya mji nikaileta Mafiga, na alikuwa jambo rahisi, halikuwa jambo rahisi. Kuna waheshimiwa madiwani wako hapo wanajua. Nikafanikiwa kujenga hoja, tukaleta stendi ya bilioni 3.5 Mafiga, lakini stendi ile haikuleta mafanikio kama ambavyo tulitarajia. Wananchi wa pale waneemeke kiuchumi na stendi ile. Kwa hiyo nimerudi mwenyewe na kwenda kusimamia stendi ile ifanye kazi vizuri, wananchi wa kule waweze kufaidika na stendi ile ambayo nilitumia jasho na damu kulishawishi baraza la madiwani ili ije Mafiga.